Ibn Ataillah As-Sakandari, khalifa wa Imam Abu al-Abbas Al-Mursi, khalifa wa Sayyid Abu al-Hasan Al-Shadhili qaddasallahu sirrahu al-aziz, katika hikam zake anasema: la yakun taakhuru amadi al-atai ma'a al-ilhahi minka au ma'a al-ilhahi sababan lil-ya'si minka fa innahu dhamina laka al-ijaba fima yurid la fima turid wa fi al-waqti alladhi yurid la fi al-waqti alladhi turid. Tupo katika kikao cha dua. Mwenyezi Mungu atutakabalie dua yetu kama hii, na tumeelezwa na fadilati Sheikh utukufu wa dua. Mimi naomba nipite mapito tofauti kidogo katika swala hili la dua. Mara nyingi tunaomba, lakini imma inachukua muda kutakabaliwa dua zetu, ama hatutakabaliwi kabisa. Mtizamo wa kitasawuf katika swala kama hili. Al-Imam Ibn Ataillah katika hikma yake kama hii anasema: la yakun taakhuru amadi al-ata ma'a al-ilhah. Mara nyingine mtu anaomba na anakariri dua na anaomba kila wakati, anafanya ilhah, lakini kabuli inachelewa, istijaba inachelewa. Si kwa sababu Mwenyezi Mungu ana khalifu waadi wake, ametuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawatakabalia. Lakini istijaba kama ile kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ina masharti kwa ahlullah. Anasema Imam Ibn Ataillah, fa innahu, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhamina laka alijaba, amechukua dhamana ya kukutakabalia dua. Astajib lakum, dhamana amechukua, lakini fima yurid, kwa anachotaka yeye, la fima turid, sio kwa unachotaka wewe, kwa sababu yeye anajua zaidi maslaha yangu mimi na wewe kutushinda sisi wenyewe. Kwa hivyo unaomba kitu hupewi, unapewa chengine badali, kwa sababu ndio kinachokusilihi zaidi. Kisha akasema wa fil waqti alladhi yurid, kwa wakati anaotaka yeye, la fil waqti alladhi turid, si wakati unaotaka wewe. Unaweza kuona kuwa khairi ni uipate ama ulipate lile jambo sahihi, lakini kwa Mwenyezi Mungu si khairi kwako sahihi, ina wakati wake ambao kwamba ni aula zaidi. Hilo ni katika swala la kuchelewa. Namalizia na swala la pili la kutotakabaliwa kabisa. Maulama wanatuambia adduau kasilah wasilahu bidaribihi, dua ni kama silaha, na silaha hutazamwa mkono unaoshika silaha kama ile. Silaha hata kama imenolewa kutiwa makali, kama mkono wenyewe ni dhaifu, haikati. Sasa sisi tunapokuja kuomba na kunyanyua dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, swala linakuja hapa, sisi waombaji hali yetu ni gani? Wanasema wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakr na wengine wanasema ni Sayyidina Umar, mgonjwa akiletwa katika majlisi yake anamwekea mkono, anamsomea Suratul Fatiha, anapata shifa pale pale. Fatiha tu. Alipofariki kumeletwa mgonjwa, Mmoja katika hudhur akajua swala lepesi ni kumwekea mkono na kufanya nini? Kusoma Fatiha. Kuna asiyejua Fatiha? Sote tumehifadhi, tunaweza kusoma hata kwa reverse, kinyume nyume. Anamwekea mkono, anamsomea Surat al-Fatiha, mgonjwa hakupona. Katika waliokuwa hadhir katika majlis akamwambia, hadhihi al-Fatiha fa aina kafu Abi Bakr. Hii Fatiha sote tuijua, lakini mkono wa Abu Bakr uko wapi? Siri ilikuwa katika ule mkono. Kama ni Fatiha sote tujua kuisoma. Kisa kama hichi kimetokea kwa moja katika maulama wakubwa wa madhehebu ya Imam Malik, anaitwa Imam Sahnun. Alikuwa akiletewa mgonjwa, akifanya hivyo hivyo, akimwekea mkono, akimsomea aya moja yenye herufi moja, Nun, basi akipata shifa. Siku hiyo shekhe hakuja darasani. Mmoja katika wanafunzi alipoona kumeletwa mgonjwa, akamwekea mkono, akamsomea Nun, ugonjwa ulizidi. Mmoja katika wenzake akamwambia, hadha nun fa aina Sahnun. Hii nun tunajua sote, tunaweza kuisoma, lakini Sahnun yuko wapi? Siri iko katika mkono wa Sahnun, siri iko katika mkono wa Abu Bakar. Sasa mimi na wewe pale tunapoinua na tunaponyanyua mikono yetu kumwomba Allah, nini hali ya mikono kama hii? Imeshika visofaa kushikwa, imenyooshwa katika kuchukua haki za watu, imetumika katika kubeti. Imekuja katika sahihi ya Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, thumma dhakara rajul yutilu safar ash'ath aghbar. Tumekataja mtu alikuwa anatawilisha safari katika sababu za kutakabaliwa dua ni wa safarini. Hali yake ukimwangalia nywele zimesokotana, amejaa vumbi. Asema yamudu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake mbinguni, ya Rab, ya Rab, anaomba, lakini wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, yeye mzima ni haramu, kutoka kula, kunywa, mavazi. Yani huu mkono ambao kwamba umekuwa kutokamana na kula haramu, tumesema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila mkono ambao kwamba umekuwa kutokamana na haramu au la kwenda kuchoma motoni. Sasa mkono ule ambao kwamba umekula riba, umekuwa kutokamana na kubeti, kunyima madada urahi, kula mali ya mayatima, kila sampuli haramu unayojua, kisha unainyanyua ya Rabbi, unataka kutakabaliwa pale pale. Kuna wale wengine ambao kwamba wamehifadhi mikono yao, fanya hivi tu, inna lillahi ibadan idha aradu arad, Mungu ana waja wakitaka anataka, Mungu anapitisha hapo hapo waja wake kwamba hawakujichafua kabisa na haya. Sasa kila mmoja ajiulize swala kama hilo, vipi hali yangu mimi kama mwenye kuomba hiki kinywa ambacho kwamba ndio kinachotamka dua, vipi hichi katika swala la sengenya, kutia fitina, kuchochea, mkono inayonyanyua hii yashika vipi ama vitu gani, yapita mapito gani, alafu ndo utajua sababu kwa nini dua zinachelewa kwa Mwenyezi Mungu. Atakubali dua zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ila alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sikuzungumza isipokuwa kwa kufuata amri ya sahibu maqam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.